Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV popote pale ambapo upo, bila shaka hujambo na karibu. Bana, hivi ni kweli kwamba mtu hupata hisia tofauti inapofika siku ya Ijumaa? Kumekuwepo na hisia za muda mrefu miongoni mwa jamii na watu mbalimbali duniani kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya furaha. Baadhi wamediriki hata kuita Furahi Day. Hii hutokana na fikra za watu kwamba Ijumaa ni siku ya mwisho ya kazi katika ofisi nyingi, hususani za serikali, na hivyo kunakuwa na hisia kwamba baada ya Ijumaa wengi huenda mapumzikoni siku ya Jumamosi na pia Jumapili. Mara nyingi utawasikia wakisema siamini leo ni Ijumaa, japo Ijumaa ni siku ya mapumziko kwa kila mtu. Umekuwa ni utamaduni wa watu kuiona siku hii kama siku njema. Ijumaa ni siku ambayo baadhi wamekuwa wakiona kuwa ni bora kuliko Jumatatu, kwa sababu Jumatatu ni siku ya kuanza kazi na pilikapilika nyingine nyingi za kimaisha na za mwanzo wa wiki ya kazi. Mhariri wa idhaa ya Kiswahili ya BBC yeye anasema kwake siku ya Ijumaa ni siku ya mbio mbio, anajisikia mwepesi, anajitayarisha na kuitazamia weekend Jumamosi pamoja na Jumapili, na ndiyo maana siku ya Ijumaa havai kirasmi, yani angalau ajisikie kwamba ameanza weekend. Anasema mhariri wa BBC Odhiambo Joseph ambaye alikuwa katika ofisi za BBC mjini Nairobi. Na kutokana na hisia za watu siku ya Ijumaa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu na makundi huanzisha gumzo kueleza ni vipi wanavyohisi katika siku ya Ijumaa. Swali ni je, wewe binafsi siku ya Ijumaa kwako ni kweli hupata hisia tofauti inapofika siku ya Ijumaa, siku tukufu hasa kwa sisi Waislamu? Hii ni AJ Online TV. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka.